Sikubaliani. Haiwezekani fedha za umma zitumike bila kufuata utaratibu. Na milioni 5 tulizonazo hizi hapa, hatujanunua topu za milango, ila tumeshanunua vitasa. Tutavifunga wapi? Haingia akili kama kamati ya manunuzi, kamati ya ujenzi, mnakwenda kununua vitasa alafu hamna topu za kufungia vitasa. Unataka kununua bawaba, hauna cha kufungia bawaba.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Milioni 20,076 zimekwisha tumika na salio ni milioni 5,174,000 ndio zilizopo. Kwa maana hiyo milioni 20 zimetumika na milioni 5 tulizonazo hizi hapa, hatujanunua topu za milango, ila tumeshanunua vitasa. Tutavifunga wapi? Haingia akili kama kamati ya manunuzi, kamati ya ujenzi, mnakwenda kununua vitasa alafu hamna topu za kufungia vitasa. Unataka kununua bawaba, hauna cha kufungia bawaba. Haingia akilini. Hapa mnatuonyesha namna ambavyo umakini ulikosekana na mlisukumwa na nini? Haya vitu vingi umeweka store na kazi imesimama. Kwa hiyo havi expire, vikiharibika, vikiibiwa, vina bima hapo store, vinalindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kamati ya ujenzi mna hoja ya kujibu hapa, mna hoja ya kujibu, na lazima muambie wananchi waelewe. Haiwezekani. Uwezo kaniambia hapo umeniambia umemlipa fundi 1,250,000, umemlipa. Taratibu za malipo zimefuatwa? Lakini kama mjumbe anasema hajalipwa fundi, mdau mmoja amemkopesha na imeshatoka imejumuika kwenye matumizi ya fedha za serikali, je, tusipomlipa? Haya, umemlipa injinia hajakagua. Tangu ujenzi umeanza mpaka hapo, injinia amekuja mara ngapi? Hajafika. Nyinyi mnaendelea kufanya matumizi ya fedha. Injinia akikataa, mtatoa fedha wapi? Na kwa nini mnafanya kinyume na utaratibu? Na kama mwongozo mlipewa, mwongozo na waruhusu kwenda bila injinia kushiriki? Haiwezekani. Hamwezi mkajifungia ndani kufanya mnalotaka kwa sababu mna mamlaka hayo. Lakini masuala ya ujenzi, fedha za umma zinafuata utaratibu. Walikuwa kasema vizuri kwamba mchango umepungua, mchanga upo, anahesabu amenunua. Well and good. Sasa umenunua, ulitoa hela. Kumbe kuna vitu vingine hapa amesema vimenunuliwa, kumbe havikununuliwa, ila vimetumika. Hey. Sijasikia tu matofali yamenunuliwa, matofali yapo. Kwa tunahitaji sisi kuona kwamba fedha, matumizi ya milioni 20 vinaendana na thamani halisi ya fedha ya mradi. Injinia anapaswa kufika kutupa tathmini. Mkaguzi wa ndani lazima afanye ukaguzi na tujiridhishe. Na taarifa hii ambayo tunaiona hapa mbele yangu, nimeuliza niambieni hatua ya ujenzi, nyinyi kamati ya ujenzi, hawana majibu. Naombeni mpango wa ujenzi, mwongozo wa matumizi wa hizi fedha uko wapi? Kwa sababu ni fedha za umma.
WA shule ya msingi tuliwapa milioni 12,500,000, walianza chini wakamaliza mpaka madawati kila kitu na rangi. Lakini hawa tunawapa milioni 25, wanaanzia juu, wamekwama kumaliza jengo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa mimi nafikiri lazima tufike mahala fulani, kama tumekwama kwa sababu ya ofisi, tupe gharama ya ofisi. Lakini na pia hacha ofisi, kufanya vingine, ofisi iwe mwisho. Kwa sababu jamani, tumemaliza madarasa yote, tumekwama hapo ofisini kwa sababu ya fedha kiasi fulani, tutakuelewa. Lakini unawaza kukwama kwa sababu ya ofisi na umeshakwama na ofisi yenyewe haijakamilika, hata fremu haina. Na tumepita pale, eh? Na ukiangalia ripu kuna michirizi hapa na pale, lakini hata skimu inayofanywa ni skimu ya gypsum powder. Skimu sio haitakii gypsum ya white cement. Badala ya kufanya skimu ya white cement, unafanya skimu ya gypsum powder. Ni ubora, ndio engineer ameshauri. Kwa kama engineer ameshauri, well and good, kwa sababu engineer amebeba dhamana. Lakini kama engineer hajakuambia ufanye skimming ya ukuta ya gypsum powder, umefanya kwa fedha za umma, hizo ni za kwenu kamati. Mimi sikubaliani. Haiwezekani fedha za umma zitumike bila kufuata utaratibu. Tunahitaji value for money. Na mimi sijaja kumhukumu mtu, nimekuja kufuatilia matumizi ya fedha za umma hasa kwenye mradi huu. Wakusema ni mbaya ni nzuri, sio mimi, yupo ambao mimi nampa maelekezo ya kufanya hiyo kazi, ripoti yake ndio nitafanyia kazi. Leo ni tarehe 9. Siku ya Jumanne itakuwa tarehe 13. Nyinyi kamati ya ujenzi na taarifa yenu hii na wahitaji ofisini kwangu, na mtakuja kwa gharama zenu. Tarehe 13 Jumanne ijayo, halmashauri tukakae, njooni ndio tukae mezani tushauriane, huje na majibu ya kina, huje umejipanga, na nitakuwepo purposely kwa ajili hiyo. Mwambie nani mtendaji, muandikie mkurugenzi, kikao hiki nimeelekeza kikao maalum tarehe 13 ofisini kwangu halmashauri, mkaguzi wa ndani awepo, DO awepo, mhasibu aliyelipa hizo fedha awepo, mtendaji wa kata awepo, mwenyekiti wa kijiji awepo, kamati hawa wajumbe wawepo. Tunataka tuliweke sawa, tuliweke vizuri. Lengo tuliweke vizuri, tusiende kwa kulumbana. Atakayepatikana na hatia yeye atabeba tu msalaba wake. Nasema katika hili ukweli wako ndio utakaye kuweka huru. Kwa hali ya kawaida, angalia majengo ya shule hii. Lingine hili hapa linataka kuanguka, mmeshindwa hata kutoa mabati. Watoto wamefunga shule, watafungua tarehe ngapi? Mwezi wa 7? Tarehe 3. Hilo jengo litakuwa halijakamilika. Wala hakuna mpango wa kuukamilisha kwa sababu fedha hazitoshi. Hazitoshi kwa sababu gani? Milioni 20 umeshindwa kukamilisha haya majengo kweli? Haiwezekani. Kuna shida mahala. Engineer, unasikia? Engineer wewe. Hiyo taarifa ni mimi, yani itangulia halmashauri, mimi nakwenda kuikuta. Kwa hiyo haiwezekani tukaruhusu haya. Mradi ulianza Septemba mwaka 2022 na leo ni Juni mwaka 2023, mradi haujakamilika.
Fedha zipo. Kwa nini? Fedha si zipo? Hilo darasa limejengwa kwa mwezi huu. Kwanza hazikufika siku 30. Hiyo imekamilika. Sasa kila kitu kipo, mradi haukamiliki. Kwa sababu gani? Kuna shida gani? Semeni. Tatizo ni nini? Tatizo ni nani? Na lazima tarehe 3 tukifungua shule ni lazima watoto waanze humo. Lazima. Na mnapokuja halmashauri mje na mpango wa kumaliza hilo jengo. Pamoja na mambo mengine humu ya kujadiliana ambayo nimeona yana mapungufu, njoo wasilisha mpango wa kukamilisha ujenzi. Alafu engineer nitakuwa naye kwa nini amezuia. Na huyo mseme aliyezuia. Tatizo likiwa ni la kwenu mtalibeba. Kwa hiyo ndio maana nimesema kikao hiki tuambizane ukweli, nani tatizo? Mwalimu anasema tatizo ni wananchi. Wananchi wanasema tatizo ni mwalimu. Hapana. Kila mmoja ana sehemu yake. Mwalimu anasema kwenye kamati wapo wengi. Wajumbe wa kamati wanasema hapana, sio sisi, ni mwalimu mwenyewe. Unamkana? Kwa nini unamkana? Wakati hapa orodha nimeona mwenyewe, unidanganyi. Orodha ipo. Serikali ya kijiji haijui, mtendaji haijui, wajumbe hawajui, kitongoji ni mjumbe wa kamati. Shida iko wapi? Unaona mchanganyiko maalum unaovuruga utaratibu wa serikali. Sisi viongozi jukumu letu ni kufuatilia utekelezaji wa shughuli zote na fedha, sio kuwa watekelezaji, sisi sio watendaji. Mwenyekiti wa kitongoji sio mtendaji, mwenyekiti wa kijiji sio mtendaji. Kuna watendaji, kuna wataalamu, kuna wananchi. Leo hii mnaweka kamati feki, mnamweka mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mnapitisha vitu haramu, anashindwa kusimamia. Wajumbe wanaohusika na wajumbe wa kitongoji mko wapi? Wajumbe wa serikali wanaokana mwenyekiti, na nyie ni tatizo. Mmeshindwaje kusimamia mradi kwenye kitongoji chenu? Si kuna wajumbe na mpo kihalali kwa mujibu wa sheria, si ndio? Mnaratibu, mmeshindwaje kusimamia shughuli hapo? Mnachukua kiongozi mnamweka kwenye kamati, hapo mna wajumbe na nyinyi kwenye kamati, ndio maana yake hamwezi kuisha kikao cha kuangalia mradi, haimwezi. Sasa mtasaidiaje wananchi? Mtashauri nini? Masuala ya uwajibikaji, tutawajibikaje? Huyu mwenyekiti wa kitongoji ni mjumbe kwenye serikali ya kijiji. Yeye mwenyewe anapitisha vitu haramu. Alafu kwenye kijiji atakubali iende? Na ndio maana mwenyekiti wa kijiji hajui. Hawezi kukubali iende. Atamaliza humo shuleni. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tuwajibishane. Value for money. Fedha za umma zifuate utaratibu. Wananchi, pazeni sauti pale ambapo fedha au miradi haitekelezwi sawa sawa. Tupo kwa ajili ya kusikiliza, tupo kwa ajili ya kushauri, na tupo viongozi kwa ajili ya kuchukua hatua. Tunahitaji madarasa, ndio maana tumeleta fedha. Yanayoendelea kwa ujenzi huo hapana. Tutakutana tarehe 13 na nitarudi kikao hapa baada ya kushare huo mpango wa kukamilisha, tuone mwananchi afanye nini na kila mmoja atapewa nafasi yake. Kwanza tukaone wapi tumekosea, nani mchawi wetu. Yaani kama wewe ni tatizo unakaa pembeni, wengine tunaendelea. Kama tatizo ni mimi, kama tatizo ni nani, lazima tufike mahala fulani mradi ukamilike. Lazima ukamilike kwa wakati, na tarehe 3 tutaingia kusoma. Tunaelewana? Tuwe na subira.
Baada ya tarehe 13 kikao cha wilayani nitawaita hapa kuja kuweka mambo sawa. Kagecha.